Mitoto kukulelo.
Naam, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, kama nilivyowaambia niko Sioux Falls, South Dakota na tulikuwa kwenye sherehe ya kina mama na sasa hivi tumefika ukingoni kabisa, na imependeza sana kumkutanisha mama yangu hapa ambaye alikuwa ni MC ya sherehe ya kina mama, na tutamuuliza maswali mawili matatu atuambie kwanza kipi ambacho kilimsukuma mpaka akuwe MC wa sherehe ya kina mama. Jambo na
Jambo sana.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Felicite Robert.
Felicite Robert. Robert ni jina la kiume kabisa. Unaweza kutuambia kuhusiana na jina la Robert linatokana na nini?
Jina la Robert ni bwana yangu. Nampenda sana, ndio maana siwezi kulitia nyuma. Nampenda na yeye ananipenda, tunapendana sana. Ndio maana mimi naitwa Felicite Kiza, lakini napenda kujiita Felicite Robert. Juu ni mume wangu wa ndoa kweli. Nampenda sana.
Vizuri sana, tuko na Felicite ambaye ni mke wa Robert ambaye alikuwa ni MC wa hii sherehe ya kina mama. Na sasa tuambie kwanza kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka uwe MC?
Kitu chenye kilinisukuma, sherehe ya leo ilikuwa sherehe ya wakina mama. So kama mimi kina mama mwenzao singependa kuangusha. Walinichagua nikuwe MC na mimi nikajisikia furaha sana kuburudisha sherehe yetu, kama ni sherehe yetu na mimi ni support ili wasiweze kuanguka. Yeah.
Umesema kwamba uko mama ambaye una watoto wangapi?
Mimi nina watoto watatu, nina Kenny, Jennifer na Makuu.
Bwana, ni mama wa watoto watatu na alikuwa hapa kama MC wa sherehe ya kina mama. Na unaweza kutuambia kitu gani ambacho kilikuwa ni kigumu sana wewe kwanza kuwa MC, na ni mara ngapi unakuwa kwenye hii yaani hatua za UMC, ni turu yako ya ngapi?
Ya ni tulu yangu ya pili. Mara ya kwanza nilifanyia dada mmoja alikuwa anataka kuolewa, tulikuwa na bride shower, nikakuwa MC. Ilikuwa mara ya kwanza nikakuwa na oga, lakini leo waliponichagua tena nikasema leo nitafanya ile ma mistake nilifanya ile kipindi nitaikorije leo. Njoo nimejitahidi na Mungu amenisaidia. Na kizani mambo hayakuwa mabaya zaidi. Ulionaje? Wewe ulionaje?
Mi kwa upande wangu umefanya vizuri, na sijui kwa upande za watazamaji ambao watakuona jinsi ulifanya kazi yako, na unaweza kuwaambia wakina mama ambao walifanya miaka mingi hawafanyi kama sherehe kama hizi, na ilikuwa inatokana na nini mpaka wakose kufanya sherehe kama hizi?
Ya kufanya sherehe sio kitu rahisi. Ninaomba kujipanga. Na wakina mama ambao wamejitolea wakafanya hii sherehe, nimewapongeza sana. Kwa sababu kwanza inaomba upendo, mkuwe na upendo, mkuwe pamoja, ndo mpange kitu kimoja. Nimeshukuru sana wamama wa Sioux Falls kwa gisi wamekuwa na upendo, tukakuwa pamoja na tukaamua tufanye kitu hiki na kimeenda vizuri. Tumeweza kwa sababu tuko na upendo. Ningeshauria wakina mama wote masteti mbalimbali kufanya sherehe, kufanya vikao ya wakina mama inaunganisha, mnakuwa mnakumbushana mambo. Kama kuna tatizo fulani mnarekebisha haraka kabla mambo hayajaharibika. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ningeomba na wengine hawajafanya wajitahidi wafanye. Sisi tunaendelea, mambo mapya mazuri taendelea kukuja. Mimi MC nitaendelea tena, nataka nikomalishe kipaji cha MC na masteti ingine mtaanza niita, na waahidi hilo.
Vizuri sana, tuko na MC wa sherehe hii ya kina mama, na utaweza kutuambia hii sherehe ilikuwa inahusu zaidi sana ilikuwa inahusu nini?
Sherehe ya leo ilikuwa ya upendo. Tulikuwa tunataka kukutanisha wamama ama wa familia nyingi ambazo zimefikafika huku Marekani ngeni ngeni na wenyeji wako hapa, tukutane, tujuane, ili tukikutana njiani tuseme huyu mtu ni fulani, tuwe na upendo, tuwe kimoja. Kwa sababu watu wanaingia, wengine wanahama masteti, hatutajua kumetoka nani, kumeingia nani. Ndio maana tumeamua tufanye sherehe ya leo ya kujuana, kutambulishana, tujue sisi ni wangapi. Ndio lengo letu leo, tuwe na upendo. Ilikuwa hasa hasa upendo, kudumisha upendo kati yetu.
Bwana, tulikuwa na MC wa sherehe ya kina mama hapa South Dakota Sioux Falls, na mi niseme tu nashukuru sana na anafurahia sana kuwa mtangazaji na kuendelea na kipaji chake cha MC. Kwa hiyo very soon mtamuona kwenye BIN K TV akiwa mtangazaji wenu ama host wenu wa kike kwenye BIN K TV kama Mungu atatujalia. Asante sana kwa tamu yako na Mungu akubariki.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Tulikuwa na MC wa sherehe ya kina mama na sasa hivi tumefika ukingoni na pamoja na MC na ambacho nitakushauri tu usikose kusubscribe ama kumfuatilia MC wa hapa Sioux Falls, South Dakota. Endelea kumtafuta ili apate kusimamia sherehe yako. Asante sana.